Oi, haya. Hey, Rajabu. Hey, muone huyu. Ha? Kumbe ndio kuhama bro. Hebu kuja hapa. Kuja, kuja, kuja. Njoo, njoo, njoo. Eh? Kumbe hii ndio tabia yako eh? Na nilijua. Nilijua maanake huko shule tulikushaambiwanga kwenye shule ukiateka tuliambiwa ukiona mtu abeba vibagi vidogo vidogo hivi. Mara hivi ndiye anachomoka chomoka na vitu vidogo. Mwisho unakuja unajipata nyumba imebaki na curtain peke yake. Hajalipa rent ya watu.
We nawe bana. Oh, ndugu yangu unafungua bakuli sana braza.
Kumbe ndio hivyo.
Unafungua bakuli sana, punguza. Wewe mtu wa kiume wewe. Unaibisha jinsia yetu. Wasikia? Tuliza mdomo braza. Alafu ili begi lenyewe tena ni dogo. Angalia, begi dogo lakini unapayuka payuka ni kama limebeba gorofa nzima hapa ndani.
Sasa mimi nilikuwa nasema
Muone vile. Ha? Tulia mtoto wa kiume wewe. Tuliza.
sasa iko niongeleshe basi. Si wewe ndio uliniambianga kwamba ni lazima nitunze kazi yangu.
Hata kama lakini unapayuka sana.
Wewe ndio nitafutie hii kazi ukaniambia ni sasa mimi niko katika harakati ya kutunza kazi yangu na niongelesha vile unataka. Sasa mimi najaribu tu kuuliza unaenda wapi?
Lakini waniudhi wewe, waniudhi lakini.
Sasa nipo katika harakati ya kutunza kazi. Sasa wewe kwa mfano umehama umeacha hapo, sasa utaniletea tabu hapo.
Situlie lakini. Ongea sana ndugu yangu. Oh brother, hapa tuko mbele ya watu lakini wapayuka payuka sana.
Sasa nilikuwa nasema tu. Sasa sawa basi.
Waniudhi. Waniudhi.
Sawa nakuudhi. Sawa, lakini kama uko na hamu ulikuwa unaenda wapi basi? Ulikuwa unaenda wapi? Eh? Sema unaenda wapi kama sikuhama?
Usitulie basi nizungumze nini?
Na mbona unafikiria?
Mbona wapurukuta wewe?
Mbona unataka kunidanganya sio? Unataka kunidanganya?
Sawa basi, nilikuwa nimeamua kwenda ile interview ambayo Zoya alienda asubuhi. Lakini kabla sijaenda kule, nikaamua nikupitie wewe ndugu yangu, maana wewe ni rafiki yangu wa chanda na pete. Lakini nimefika hapa ushaniudhi tayari hata sijaongea. Umeniudhi kuongeongea prr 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 prr.
Sasa uongee, mbona umebaki hapo? Si tumeshatoka huko.
Sasa Jomba, kuna jambo juzi ulizungumza. Jambo fulani hivi, jambo fulani ulizungumza juzi ambalo liko hajanitoka kabisa akilini brother.
Eh?
Na yalikuwa masuala ya wanaume kupasha viporo moto.
Sasa kaka, tukianza kupiga hiyo story, si tutakuja kuchelewa interview hapa.
Ah, hamna ndugu yangu, hamna.
Utachelewa.
Hata nishapiga simu tayari kule wakaniambia nafaa niingie slot ya saa 8. Ndio maana nimeruka mapema ili niweze kuwahi hapa.
Okay, sawa. If you say so ni sawa. Alafu ukishasema wewe ndio bosi. Lakini kaka, mimi nashindwa wasiwasi wako unatokea wapi?
Aha. Wasiwasi wangu ni hapo kwa viporo, sielewi.
Eh?
Sielewi hapo kwa viporo.
Maana kula kiporo si vibaya.
Si vibaya?
Kula kiporo si vibaya ndugu yangu.
Si vibaya?
Ndiyo. Maana katika maisha mla mla leo si mla jana.
Hai, na mla kesho je?
Mla kesho na mambo ya kesho Mungu akipenda.
Sasa ndugu yangu hapa ndo umenichanganya kabisa, hata sielewi kabisa yani.
Fanya hivi. Ulikuwa unaenda kuchukua magari yako kwenda wapi?
Maroroi.
Maroroi.
Ndio.
Tutembee kidogo tukizungumza. Sio? Tembee kidogo.
Ah, ndugu yangu mbona wanichanganya wewe?
Twende.
Hey Zoe. Zoe. Hey. Get up, amka. Zoe.
What happened? Sishuki. Mpaka uniambie what happened.
Zoe, nafikiri ni muda mwafaka kabisa wa sisi kuingia ndani. Actually, I've given my secretary some hours off. Kwa hiyo tuko peke yetu. Sijui na sound aje kwako.
I think I have changed my mind.
What?
I'm not interested in this. In fact, mimi sio kahaba. Hata naumwa na kichwa.
Zoe, why would you call yourself such a name? Kahaba? Na sasa ukianza kujiita kahaba, tutafanya nini? We can't do anything. Plus, mimi si mtu wa kupeana pesa ovyo ovyo vile unafikiria. I don't do that.
Ni sawa, lakini si kufanya kazi kama hii. I have a boyfriend.
Ni sawa. It's fine. Now listen, Zoe. Mimi sipendi kulazimisha vitu. I don't like forcing things. I know you have my number. When you change your mind, you can call me. I hope I'm clear. Otherwise tunaweza ingia kwa studio. Niliita photographer, maybe atakupiga picha kadhaa. Or maybe you'll find something to show your boyfriend. Sasa hizi ndio gani bana? Alafu ndio simu ya Zoe. Sasa mtu anapiga simu wakati mtu tayari unajiandaa kwa mechi.
Driving too fast, moon is breaking through her hair. She's
Hey babes, can we have a little time we talk? Please. Okay, skiza. Okay, si lazima hata ukuwe napenda. Right? Like hata unaweza opt out. Like tunaweza hata tafuta mtu mwenye ako na do hata kuliko Penda. Yeah, adika ni mbaba, right?
Hello darling. Kumbe bado uko hii town.
Penda. Penda. Zoe yako wapi?
Relax. Zoe yako kwa mikono salama. She's in safe hands, of course.
Skiza Penda. If anything happens to Zoe, imagine utajua ujui. Utajua ujui.
Blessing. Najua natamani wewe ndio ungekuwa hapa instead. Yeah? Ama umesahau vile tulikuwa tunafanya kampo?
You know what, Penda? Fuck you.
Blessing. Zoe, can have it. Look, nothing happened. Ni vile tu ulikuwa unasema ulikuwa unauma na kichwa. So nikaona wacha nikudrop. By the way, say hi to Blesso.
Sasa Rajabu, maisha ni rahisi sana.
Aha.
Ukishaelewa maisha inakuwa rahisi sana. Hivi nikuulize kitu.
Uliza?
Kati ya kosa na mkosaji, nani anastahili kubadilishwa?
Ah, swali rahisi sana hilo. Obviously, mkosaji.
Safi kabisa. Sasa katika maisha naomba ujitahidi na ukumbuke kwamba huwezi kulibadilisha kosa, lakini unaweza kumbadilisha mkosaji. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa.
Safi. Sasa katika ile interview ambayo unaenda, wewe pambana.